Cha Mhubiri, Biblia inasema bahati humpata kila mtu. Imeshampata Laiza na wewe unafuata. Kila mtu ana bahati yake. Awe ni kokoo, awe ni kijana, kila mtu ana bahati yake. Hey! Bahati yako ikachomoze katika jina la Yesu. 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 Mema yakakupate. Mema yakakupate. In the name of Jesus. Miujiza ya kupita kawaida. Mikono hii imewekwa wakfu leo. In the name. Ninaomba usijiinue, kwa sababu Biblia haisemi Paulo alifanya. Mungu alifanya maajabu ya kupita kawaida kupitia mikono ya Paulo. Kwa sababu hii mikono imeshatakaswa. Mungu ataenda kupita kwenye hiyo mikono, kupita kwenye mikono. Na kupitia hiyo mikono atafanya maajabu. Chochote utakachoenda kuweka mikono yako kufanya saa hii, kuanzia leo mwezi wa 8 tarehe 9, chochote utakachoenda kukifanya, laisha kade paradila kadosh lepakatesh, laana ya ufukara haitakuweza. In the name, in the name of Jesus. Yesu alikutana na mti ambao ulikuwa hauna matunda, Yesu akaulaani. Nasimama kwenye madhabahu kulaani utasa kwenye maisha yako. Hautakuwa tasa katika jina la Yesu. Hautakuwa tasa katika jina la Yesu. Uingiapo tokapo umebarikiwa. Uingiapo tokapo umebarikiwa. Uingiapo tokapo umebarikiwa. In the name, in the name of Jesus. Hakuna silaha itakayokuweza kuanzia leo. Nenda ukamiliki miliki zako. Nenda ukaanzishe biashara zako. Chochote ulichopoteza ukarejeshewe. Hela ama fedha ambayo hukuwahi kuihesabu kwa mikono hiyo, sasa ukaihesabu kwa jina la Yesu. Sasa ukaihesabu. Sasa ukaihesabu. Sasa ukaihesabu. In the name of Jesus. Ukishapata mtu anayekutamkia umepita hivi, matamshi ni kivuko. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, umehifadhiwa, umebarikiwa, umetakaswa, umesamehewa. Roho ya ibada iko ndani yako. Zile roho saba za Bwana zi ndani yako. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya ushauri, roho ya ushauri.